Azam ndo timu pekee Tanzania hamna mchezaji anadai mshahara. Mwandishi, zunguka, zunguka Tanzania nzima, timu zote utakuta zinadai. Azam wanalipwa vizuri, wanapata bonus, wanapata nini? Ina maana unaniambia kwa sababu bosi hayupo, bosi anacheza uwanjani?
Mchezo wa kwanza mlipata matokeo mbele ya Yanga. Pengine leo unahisi kitu gani kimekwamisha?
Sisi tunajua kinachoendelea TFF na Yanga. Kinataka iandaliwe dabi yao irudiwe, ili Yanga ashinde leo dabi irudiwe. Umeona Singida tulivyofanyiwa, mtu kapiga kichwa kaambiwa kashika. Yaani ametengenezwa mazingira tu. Leo pale nani kakatwa, mtu kachukua advantage anaenda kufunga Sila, yuko peke yake. Refa kapiga filimbi, Arajiga professional kachezesha mechi kubwa. Lile tukio lilikuwa goli lakini katuua. Imeenda kule mtu kachezewa alafu kazima. Umeona vitu vingi. Leo Arajiga akatuua, haina uongo. Baka kacheza alafu hajapewa kadi. Yule nani Boka kaenda kucheza alafu ya wazi kabisa ya kadi. Kaona kashatoa kadi mbili kakata upepo kazima. Umenielewa? Mimi nalia na marefali. Yaani vitu
Sawa, Azam mmetoka kupoteza mchezo na Young Africans. Pengine matumaini ya ubingwa msimu huu tuseme yameishia hapa.
sisi bado hatujakata tamaa kwa sababu mchezo wa mpira mtoto anaweza akapoteza na tukaenda kwenye nafasi. Ila kinachotakiwa sasa hivi kwetu sisi tunapambana, kama tutakosa huo ubingwa basi nafasi ya pili hata ya tatu. Yaani mimi kwangu simlaumu mchezaji wala viongozi.